Ni Miriam ambaye ni mzazi, Miriam Kinywa, na Lee Maina ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Karibuni sana, na nikianza tu moja kwa moja na Lee Maina, shule zilifungwa kwa sasa, mmekaa kwa muda nyumbani, unatumia wakati huu au muda huu kufanya nini haswa?
Asante sana kwa kunipa fursa ya kuongea. Tunatumia wakati huu kusoma kwa kupitia njia ambayo shule yetu ilituandalia kwa kuweza kusoma kwa kutupa ratiba ya kila siku kuweza kusoma ili tusipoteze wakati.
Ratiba hivyo, labda ratiba hiyo iko kwa namna gani? Mnafuatilia kwa kila siku au ni kwa muda chache au ni vipi? Kuna masomo ya ziada ya usiku labda, ni vipi mnafuatilia ratiba hiyo?
Naam, ni kwa kila siku, alafu baadaye tuko na kazi ya ziada ambayo keshoe wataweza kutupa the feedback kwetu.
Labda umetumia njia nyingine tofauti kando na swala hilo la shule yenu kutoa ratiba maalum ambayo mnatumia kwa masomo. Labda wewe mwenyewe umejisukuma tu ama umejipa msukumo wa kutafuta njia nyingine tofauti ya kusoma hapo nyumbani.
Naam. Niko na ratiba yangu ya kusoma.
Naam, nikirejea kwako Miriam Kinywa, we ni mzazi, una mwanafunzi labda wa darasa la ngapi ama wa kidato gani? Miriam.
Hello. Mimi ni mzazi, naitwa Miriam Kinywa, naishi Nanyuki. Tuko na challenges sababu ni vigumu sana mtoto kufuatilia program ambao tumeweka nyumbani. Pale shuleni wako na programs ambao wametayarishiwa, but ninaona anajaribu sana. Wakati mwingine unaona anashikwa na stress because ingine inahitaji group discussion ambao hawezi, sababu hii ya coronavirus hamwezi karibisha watu nyumbani. Pia kuna shida ya internet. Ukitazamia unaona kwingine, unasikia malalamishi hata ukipita kwa barabara, watoto wanalia sana sababu ya wengine hawana hata hiyo internet. Pia watoto wengine nilisikia juzi nikipita mtoto analia sana sababu mama yake ndiye anaenda kutafuta unga, so anaona mama yake akishikwa na ugonjwa, hiyo familia itaangamia. Hata lakini tunapata usaidizi kutoka kwa walimu wa shule ya kijana wangu, wanatutumia maswali kwa page ya WhatsApp. Kwa hivyo tunajaribu kusaidiana, na pia tunatembea town, tunachukua maswali na tunawaletea nyumbani.
Labda umesema kwamba mtoto wako yuko katika darasa gani au kidato gani? Haujatueleza.
Ako form 4, kidato cha form cha 4.
Kidato cha nne. Naam, kando mbali na kutumia mtandao, labda shule yao imetoa ratiba fulani ya kufanya mazoezi au kusoma tu pale nyumbani ambayo wanafuatilia kila siku.
Yes. Okay, yes, tunatumiwa kwa mtandao na shule, na pia walikuja na homework ambao tunaangalia na tunafuatilia, tunaona wanafanya. Na pia tumeadvisiwa na shule tuwe sisi ndio tutawapatia guidance and counseling, sababu wanashindwa kama hii mtihani watafanya ama kama watarudi shule.
Naam, Maina, kuna changamoto ambazo unapitia wakati unaposoma? Kwa sababu najua kwa wakati huu unasoma ukiwa peke yako tu.
Naam, changamoto kunayo. Naam, kwanza ni kujaribu kuelewa yani kazi jipya au kazi mpya. Kwa kuwa darasani ni rahisi kuelewa na unaweza kuuliza mwalimu swali, lakini huku nyumbani ni changamoto kubwa kwa kuwa unaweza uliza mwalimu swali na utapata tuseme hayuko mtandaoni. So ni changamoto.
Na una wasiwasi kuhusiana na mtihani wa kitaifa? Kumbuka kwamba maambukizi haya ndiyo yameanza tu, hatujui kama tutachukua muda gani kufikia labda turejee katika hali ya kawaida ya kurejea shuleni na kuendelea na masomo.
Naam, wasiwasi upo kwa kuwa wengi tumejitayarisha, hasa shule yetu wengi tumejitayarisha na kusikia ati leo wametoa, walimu wengine wamesema ati turudie, inatupa wasiwasi kwa kuwa tunahofia ya kwamba tumejiandaa hivi, kumbe hakuna matokeo baadaye.
Na kuhusiana na mtaala, unaona kwamba katika ukianza tamu ya kwanza kuna masomo ambayo unafaa kufuatilia hadi kutamatisha kwa mhula huo wa kwanza. Na kufikia sasa mhula wa kwanza ulikuwa unafaa kutamatika Aprili hapa tarehe 10 hivi. Ina maana kwamba mtaala huo hamjamaliza kufikia sasa. Iwapo mtarejea shuleni, unaona kwamba mtaweza kufuatilia vizuri na kuweza kufanya mtihani iwapo tu labda tatizo hili litakamilika kwa wakati na ili muweze kufanya mtihani?
Naam. Tunaweza tukitumia mbinu mpya, yani kama vile likizo wa Agosti tusipewe sisi kama wanafunzi wa kidato cha nne wanaofanya mtihani wao. Alafu kisha tutaweza kusoma na kuweza kuelewa masomo ya muhula wa kwanza kwa kupitia kukatwa kwa likizo ya Agosti na pia kuachiliwa kwa likizo ya nusu, yani midterm.
Naam, Miriam, unaona kwa upande huu tukizungumzia swala la mitihani ya wanafunzi, una tayari mwanafunzi ambaye anatarajiwa kufanya mtihani wa KCSE mwishoni mwa mwaka.
Naam.
Unaona iwapo mwanafunzi huyu atakosa kufanya mtihani, kwa upande wako tu kama mzazi, itakuwaje kwako ukielezwa kwamba mwanafunzi huyu anafaa kurudia tena darasa hilo au kidato hicho?
Nitasikia nimevunjika moyo sababu tulikuwa tumejitayarisha. Unajua, wakati mtoto wako anafanya mtihani, hata wewe unakuwaga kama huyo mwanafunzi. Na hii ugonjwa tunaona imekuja, watoto wamepotezewa wakati, haujui vile kuelewa, unakosa kuelewa. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu hii maneno yaishe. Hata nilikuwa naongea na mtoto wangu nikauliza shule sikuwe sanitized, warudishwe hata kama ni watoto tu wa form 4.
Lakini unajua kwamba kuna swala la kuweka ile nafasi ili 2 meters. Unaona kitu kama hilo itakuwa ngumu sana kuzingatia watoto wakirudi shuleni. Lakini kwako kama mzazi, labda kuna mwalimu ambaye unamtumia ambaye labda anakusaidia kuhakikisha kwamba mwanafunzi wako pale au mtoto wako pale nyumbani anapata elimu anayohitaji kwa sasa.
Saa hii huwezi amini mtu akuje kwako nyumbani sababu hujui ametembea wapi na wapi.
Kwa
Lakini kuna mwalimu ambaye wakati tunapigia
kupitia labda njia ya mtandao hivi.
simu kwanzia, wakati mwingine tunamuuliza maswali anatusaidia.
Na kwako wewe kama mzazi, changamoto haswa ni ipi pale mwanafunzi au mtoto wako anapokujia na kuambia hapa nina tatizo lakini nimeshindwa kabisa, nitafanyaje?
Tunapigia mwalimu simu, tunamuuliza lile swali na anatusaidia.
Naam, nikirejea kwako Maina, kama mwanafunzi, ungependa tu labda kufikia sasa mbali na maswala ya mitandao na maswala ya labda serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafuata mtaala kwa kupitia mtandao au kupitia televisheni au kwa kupitia redio, ungependa labda njia gani? Kumbuka kuna wanafunzi ambao hawana uwezo wa kupata elimu hiyo kupitia redio, kupitia televisheni au kwa kupitia mtandao. Maoni yako haswa ni yapi kwa wanafunzi hawa haswa kwa serikali?
Naam, ningependa serikali ichukue, tuseme kukuwe na dawa ya kutoa hiyo corona. Ningependa serikali ishughulike sana hasa na wanafunzi, sekta ya masomo. Waache sana sana kufikiria kuhusu mambo mengine, waweze kuchukua fursa na wakati, kwa kuwa sisi ndio tunaotarajiwa kuwasaidia keshoe. Kwa hivyo tungependa tu serikali ichukue fursa ya ya kuwajibika katika masomo yetu ili tuweze kupata fursa ili tuwajibike ili yani kila mtu aweze kupita yani. Naam.
Naam, Maina, naam, tumekusikiza tu kuhusiana na suala hilo. Labda kando na masuala ambayo labda unashughulikia, kuna jirani yako au labda kuna wanafunzi ambao mmefanya kutengeneza kama kikundi hivi ambao mnasaidiana kusoma pale nyumbani kutumia mtandao?
Naam, kunayo makundi. Kuongea kwangu, kuna kundi la yani si wanafunzi katika shule yetu na pia huku maneiba, tumetengeneza kundi la kompyuta yani kuweza kusoma na kuweza kuendelea ili tusaidiane yani kiwanafunzi yani ili tuweze kuelewa, kwa kuwa wengi wao hawezi jifungua ya kwamba waelewi kwa walimu wengine. Kwa hivyo tunasaidiana yani kikundi ili tuweze kuelewa.
Naam, shukran sana Maina. Naam, sasa.